Elewa, tangu Simba ianzishwe hizi historia zote walikabidhiwa nazo. Dabi miaka 55 hatujawahi kufungwa na Yanga goli 5, haijatokea. Unakabidhiwa timu. Wewe sasa unaangalia hapa nilipo, nishatumikia misimu mitatu. Tunafanyaje? Hivi vitu nimevilinda, unakuta makombe yote una. Historia za Simba zishakufa. Haya mtani kashakugonga. Unaelewa? Sasa ndo unaangalia kama unahitaji kukaa kwenye uongozi, nifanyeje sasa kutoka katika haya ili kuirudisha timu kule kule nilikoitoa. Pale ndo tunaita ile ni tathmini. Umeelewa? Yaani pale tunasema wamejitathmini.
Tathmini.
Lakini kimwelekeo ukiangalia kama wamejifanyia tathmini, kwa sababu mabadiliko tu sawa ya haya matokeo yanaonekana tayari washacheza mechi takriban 4. Kwa sababu mimi wakati naongea ilikuwa mechi ngapi? Tushacheza mechi 6.
Mechi sita ndio.
Hatujapata matokeo hata mechi hii, mechi ya 7 tunakuja tunasuluhu. Ndio mechi ya 8 anakuja kucheza anakabidhiwa nani? Mgunda.
Mgunda.
Mgunda anapata sare, tunakuja mechi tatu hizi zote tunafanya nini? Tunashinda. Mbaya zaidi, mtu ambaye alitusumbua kule tumekutana naye jana, tumemgaragaza vya kutosha. Tumemgaragaza vya kutosha.
Lakini wanasema eti licha ya kumgaragaza wanasema lakini kwa sababu Prince Dube hakuwepo.
Nani?
Watu wanasema kwa sababu Prince Dube hakuwepo.
Kwani mechi na Yanga Prince Dube alikuwepo? Mechi na Yanga yani wale nani?
Wanasema hiyo ndio kiboko yenu lakini
Yanga na Azam, Prince Dube alikuwepo?
kiboko yenu nyinyi
Ah, hamna lolote. Yule mchezaji wa kwani Dube kaifunga Simba mara ngapi? Azam sasa hivi ana huu msimu wa 8. Azam ameshinda mechi ya ligi. Mechi ya ligi Azam ameshinda mechi moja na FA moja. Misimu 8. Tatizo watoto hawa vichwa vyao vidogo hawana capacity ya kuhifadhi data.
na kuhifadhi
Misimu 8 mpaka jana misimu 8. Azam kashinda mechi ya ligi moja, goli la Dube, kashinda mechi ya nini? Mechi ya FA moja, goli la Dube. Azam hajawahi kupata matokeo ya ushindi na Simba misimu 8.
msimu 8.
Miaka 8.
Kwa hiyo no Dube nyinyi, no problem kabisa.
No problem. Sasa kama huku no Dube, sisi no Saido, no Chama, no Inonga,
Ehe. Ehe. Chama. No Kibu.
no Kibdeni, no Manula, no Kapombe.
Mbona kama ulimsahau? Eh? Bwana wewe.
Wachezaji 7 wa best 11 wote hawapo.
Hebu tuanzie kwa Kibu Denis hapo.
Sasa tatizo.
Inasemekana kwamba amepewa milioni 500 mpaka 600 kusaini. Mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho tumetaarifiwa kwa Kibu Denis kuingia na klabu yake ya Simba. Pengine unaona na kuna baadhi ya watu nimewahoji wameniambia kwamba hiyo milioni 500 mpaka 600 Simba inaweza kufanya mkataba na mtu yoyote yule zaidi ya Kibu, mwenye kiwango zaidi ya Kibu Denis. Hii imekaaje kwa kocha?
Kibu Denis kwanza mpaka sasa hivi ni mchezaji wa Simba. Na Kibu Denis hatuwezi tukampoteza, na uongozi tushawaambia na washatuelewa. Sisi tunaongea na viongozi sasa hivi.
Hebu tupe za ndani.
Unaelewa? Kibu Denis tayari ameshamalizana na Simba miaka mingapi? Miaka 5. Kwa mshahara mnono na kwa saini.
Amesaini tayari.
Na alikuwa na haki ya kudai maslahi. Na sisi sio kama Yanga. Yaani mchezaji akidai maslahi tu mgomvi wako, ha?
Kwani Yanga wana ugomvi na wachezaji?
Kwani Faisal kaondoka? Kwani Faisal kaondoka?
Ilikuwa swala la maelewano tu.
Sio maelewano. Kwanza we baba, we unaifanya shughuli ile uliokuwa unaifanya hapo unalipwa milioni 4.
Ndio.
Hapo mtu analipwa milioni 22 23, hapo yeye anakaa benchi. Uwezi ile hata kama wewe.
Na hapo kwa mtani wenu hapo Yanga hapo wamesema wanaenda kumtambulisha mchezaji katika jengo ambalo liko mjini. Wewe unadhani mchezaji gani?
Bwana, usajili bado hawa watu wa propaganda.
Wewe unahisi nani huyo?
Yaani hawa wakiona sasa, unajua nisikilize.
Kwenye hizo propaganda wewe unafikiri ni nani?
Hawa wakiona kumepoa tu wanapenda sana amsha amsha.
Amsha amsha za ndani kabisa wanasema kwamba pengine akawa Clatous Chama.
Kwani kuna msimu ambaye Yanga hawajawahi kumsajili Chama? Si misimu yote.
Amna bwana.
Kila mwaka tangu Chama aingie hapa. Chama kila mwaka anasainiwa na Yanga. Anasajiliwa na Yanga.
Lakini safari hii inasemekana kama ni kweli hivi.
Hamna, anasajiliwa na Yanga. Akishasajiliwa na Yanga, ligi ikianza anatoka kwa mkopo Simba. Kwa hiyo sisi tunamsubiri kwa mkopo. Miaka yote kuna mwaka jamani Yanga hajamsajili Chama. Kila mwaka mpaka dirisha dogo alisajiliwa na Yanga, lakini baadaye akaja kwa mkopo Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Ngoja nikupe sifa za kumsajili mchezaji kama Chama.
Ehe.
Unajua kuna wachezaji wanasajiliwa wanamilikiwa na watu wenye hela. Unaelewa? Lazima kwanza usomeke kwenye Google. Yaani tukichukua simu hii ukigoogle wewe. Yaani jina lako lazima litokee kwenye 10 bora. Uwepo.
Ndio.
Umeelewa? Leo hii sisi watu wa Simba nikichukua simu nikigoogle hapo, tajiri wako namba 1 East Africa. Katika matajiri watano East Africa, Mo anatoka namba 1. Ukija Tanzania namba 1. Ukiingia Afrika watano bora Mo anakaa nafasi ya 5.
Ukija duniani nikichukua 20 bora mwana toka wa 16. Baba, unaweza ukachukua simu hii ukagugo kumtafuta GSM mpaka ukavurugwa. Bango zinauzwa. Ngoma itakuwa inazunguka tu namna hii.
Kwani hayupo GSM?
Nani? Hivyo kuna tajiri ambaye anaweza akawepo kwenye 10 bora.
GSM ni tajiri pia GSM.
Angalia wale waliokuwa kwenye 10 bora, kama kuna mmoja anamiliki kiwanda cha magodoro. Wewe hujanunua godoro una miaka mingapi?
Mingi sana.
Wewe godoro miaka 15. Ununui godoro, hamna mtu ananunua godoro. Yaani mpaka kijana aanze maisha ndo akatafute godoro lilipo.
Bwana, nilikutana na watani zenu bwana, wanasema kwamba taarifa tu ni kwamba nyinyi mai wao nye mtarajie kuona paredi ikishuka tena kwa mara nyingine, kwamba hesabu zao ni kali kweli kweli.
Unajua timu ndogo siku zote ndio inafanya, unaelewa? Simba ni timu kubwa, ndio maana umeona Simba tushamfunga Yanga 5-5, 6, 4-4 hizi hazihesabiki mara nyingi. Wewe ushawahi kuona Simba kaweka bango?
Tafsiri yako sasa ni nini?
Ushawahi kuona Simba kaweka bango?
Hapana.
Hajaweka, si ndio? Maana yake hivi vitu, timu ikiwa kubwa kuna vitu vya kitoto huwezi kufanya.
Kwa vile mtoto ajibi.
Ule utoto. Simba kachukua misimu minne mfululizo. Ushawahi kumuona kaweka pale ya kutengeza kombe la bati?
Sasa wanasema msimu gani huo? Wanauliza huo ni msimu gani?
Simba sikachukua misimu minne. Ushawahi kuona kaweka pale?
Hatujawahi.
Si target yetu, si kombe la klabu bingwa ndio tunaweza tukaja tukaweka pale, sio kombe la ligi. Kombe la ligi tushachukua mara 24, 26, sio?
Jibi, kwani haiwakeri kwa namna moja au nyingine?
Wala si hatukeleki.
Amkereke hata kidogo.
Wala yaani hatukeleki. Sasa hivi kwa mfano mimi nishakupiga wewe 5 bila. Sikuweka bango. Wewe umenipiga mimi 5-1. Yaani maana yake ni goli ngapi? Goli 4.
Goli 4.
Na misimu miwili nyuma nimekupiga chuma 4-1, sikuweka bango. Wewe ukiweka bango mimi nitakelekwa na nini? Ile ni furaha yao.
Kwa hiyo tutegemee nyinyi hata mkipiga 10 hamtakuja kuweka bango.
Yaani hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi tuna relax, tuna refresh.
Bwana we. Hata mkichukua ubingwa paredi hamfanyi.
Na ubingwa wa ligi uko ndani. Hatuna time.
Hamna time.
We don't have a time to do so.
Acha bwana Jibi.
Lila I'm telling you.
Kweli?
Lila I'm telling you. Hatuna hiyo time.
Nani?
Yaani sisi target yetu. Ndio maana mimi naona nilikuwa siongei, sikosoi. Lakini nilipofika tumetolewa tu klabu bingwa. Jiulize kwa nini GB 4 baada ya kutolewa tu klabu bingwa ndo kaanza kuongelea uongozi wake.
Kwa nini?
Na wakati ligi ilikuwa bado, si ndio? FA ilikuwa bado, lakini klabu bingwa. Kwa sababu wote I know klabu bingwa ndo maisha ya Simba. Ndo maisha yetu. Na msimu huu ilikuwa lazima twende nusu finali because Wydad Casablanca wale wanne wale wa ndani wanaokaa sebleni. Sawa, wale wanaokaa sebleni wale wanne. Tulikuwa tushamchomoa Wydad, kitu kilikuwa cheupe cha kwetu, tumetengeneza nafasi. Wydad tumemtoa sisi.
Mmemtoa nakumbuka.
Kwa hiyo kiti chetu kilikuwa kinatusubiria sisi. Kwa nini tushindwe kuingia? Ndio kilichokuwa kinaniuma mimi. Ndio maana tukauwataki uongozi na tukaongea nao. Umeelewa? Kwa hiyo sisi target zetu sisi kimataifa zaidi.
Kimataifa.
Yaani sio huku ni kwa, yaani huku kwa sio tunawaachia, yaani huku tunacheza ni kawaida.
Huko mnaachia kawaida.
Yaani misimu yote sisi huku ni kawaida.
Tumalizie GB 64. Nimesikia za ndani bwana, kuna mchezaji wa Yanga pengine tutarajie akashuka katika mitaa ya Msimbazi. Mchezaji huyo anasema kwamba ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yaani wewe ile shombo ndio ile kwetu sisi.
Kwani sio mchezaji mzuri?
Yaani watu wanamfikiria kumwacha Kennedy. Yaani umchukue Mwamnyeto.
Wanasema Bakari bwana, Bakari pengine akaja pale.
Wewe. Hivi wewe Kennedy na yule Bakari si afadhali ubaki na Kennedy.
Kwa hiyo huo ni uongo.
Wewe yule Alimagwaya, yule Alimagwaya Bongo hawezi.
Huoni hiyo nafasi kabisa. Huoni hiyo nafasi kabisa.
Hawezi.
Sasa pengine katokea hivyo.
Alikuwa kipindi hicho Bakari Nondo ameshashuka. Kiwango ameshashuka.
Pengine katokea hivyo itakuwaje?
Ana haiwezekani.
Haiwezi kutokea.
Haiwezekani. Mimi hapa, yani hapa unazungumza na katibu wa tawi la Karume Unstoppable, tawi kubwa lenye watu wengi. Sawa, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ndio tawi lenye watu wengi.
Ndio.
Mimi ndio katibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naongea vitu ambavyo viko uhalisia, hatuna habari na mambo yote.
Vipi kwa upande wa Ayub Black, pengine kuna mazungumzo yoyote ambayo umeyasikia kwa namna moja au nyingine kutokana na ukaribu wako na viongozi?
Ali Black Lady yupo. Si si wazee wa tetesi wanadai kwamba kaja kwa mkopo. Hayupo, kanunuliwa milioni 1.7.
Walisema mkataba, alisema mkataba miezi michache tu.
Ni mkataba wa miaka miwili na nusu. Umeelewa? Miaka miwili na nusu, mkataba wa bilioni 1.7.
Kwa bado ipo sana.
Na ndio mchezaji anayelipwa hela nyingi Tanzania.
Kwa bado ipo sana.
Yupo sana yule yupo.
Lakini ulimuona injinia
Wapi?
Mazembe, ulimuona injinia.
TP Mazembe kuna mchezaji. TP Mazembe kwanza watoaji wachezaji wazuri. TP Mazembe atakupa mchezaji alikuwa Majoli. Kwani si alishaenda akapewa Chikoshinga. Simba walienda akapewa Deokanda, Simba walienda akapewa nani? Wakapewa Jimbaleki.
Unasema kaenda kusuka mipango kule.
Basi wewe mipango ya nini? Katumbi akuuzie mchezaji. Ana hela kumnunua mchezaji wa Katumbi. Yaani wewe Katumbi karudi tu kanunua ndege mpya. Bilioni 144.
Kajenga uwanja mpya bilioni 96. Wewe una hela kununua mchezaji kutoka Tunza? Hawana hela kununua mchezaji Katunza. Mazembe hawana kati ya kuuza nini mchezaji. Na ndio nature ya Mazembe.
Mchezaji. Bwana, mimi ni